Siri ya shule ya sekondari Mwandeti, kila penye jema lazima kuna historia imetengenezwa. Tumezungumza na dada mkuu wa form 1 mpaka form 4, lakini dada mkuu wa form 5 na form 6 wakatupa siri ya mafanikio katika shule hii, wanachokifanya mpaka shule hii inafanya vizuri. Lakini pamoja na hayo, tumezungumza na mwalimu mkuu wa shule hii, ametueleza mengi yaliyopo katika shule hii na malengo yake kwa siku za mbeleni, na ameahidi kwamba kwa mwaka huu kwa matokeo ya kidato cha pili atafanya vizuri, wani zaidi ya 70 tuzitarajie katika shule hii. Na shule hii tangu ianze haina muda mrefu sana, lakini imekuwa ikifanya vizuri. Na Arusha kuna takriban shule mbili, shule ya Kisimiri iliyopo vile vile katika halmashauri ya Meru hapa hapa wilaya ya Arumeru, lakini vile vile hii ni shule Mwandeti iliyopo katika halmashauri ya Arusha DC wilayani Arumeru. Zote ni shule ambazo ziko katika mkoa wa Arusha, shule ambazo zinafanya vizuri zaidi. Mimi ni Alphonse Kusaga.
Kwa jina naitwa John Silvan Masawe. Shule hii nimeianzisha mimi ikiwa na darasa moja na kanyumba kamoja kwa walimu kadogo tu kenye room mbili, ambako unavyoiona hapa nilipoifikisha ni kwamba elimu ili kufanikisha ni mchakato. Kwa kuwa nilianzisha shule, nishajenga vision ya shule, nataka nifikie wapi, na namshukuru Mungu, kabla sijahama au kabla sijaondoka shule hii, vision niliyoiweka ikiwa ni excellent performance nimeifikia. Kwa kweli mwanzoni tulienda taratibu, tunabadilisha kila mwaka, haturudi nyuma sisi, tunasonga mbele. Kwa hiyo tumeanza kufanya vizuri kuanzia mwaka 2017, 18, 19, 20. Kama unavyosikia kwa advance tumeanza 2016 na tumeanzisha advance shule hii, na mpaka leo hatujawahi kutoka kwenye 10 bora. Tuko kwenye 10 bora. Siri ya huu ushindi ni ushirikiano kati ya wazazi, walimu na wanafunzi. Haya mafiga matatu yakikaa vizuri, yote matatu, ufaulu unakuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo mtoto anapokuwa hajiwezi afanye vizuri, tunamshirikisha mzazi, tunamshirikisha mtoto, tuna walimu wa counseling and guidance wanaoshauri na saa kwa wanafunzi kuwaelekeza wasomeje ili waweze kufaulu. Kwa kweli sisi tunachukua mwanafunzi hata mwenye alama 100. Ukiangalia kwa advance, kama mwaka huu kidogo tumepata wanafunzi ambao ni wazuri, tuna division 2 kama 12 ndio mara ya kwanza, na division 3 kama 56. Miaka mingine kwa uwezo na division 1 moja, wengine wote ni 3. Kwa hiyo sasa unakuta yani ni shida inakuwa ni kuja kuanzishia. Tunawaambia hata kama umekuja na division 3 yako iache getini, ingia ndani, anza kama unaanza upya, na hapo wanaenda kwa pamoja na wote wanafanikiwa. Nitaongea tu kwa matokeo ya kidato cha sita. Kwa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2018 shule yetu ilichukua nafasi ya kwanza kimkoa, nafasi ya pili kitaifa kwa watahiniwa ambao wako chini ya 30. Mwaka 2019 shule yetu ilichukua nafasi ya 4, tulikuwa na watahiniwa 77 na tulipata wani 75 na 2 mbili. Unaweza ukaangalia Division 3 si hatupati kabisa kwenye advance. Mwaka 2020 ambayo ni mwaka jana tulichukua nafasi ya 9 kitaifa, tulikuwa na watahiniwa 54. Mwaka huu tumechukua nafasi ya 7 kitaifa. Kwa hiyo tunapochukua 7 kitaifa, na maana mkoa ni Kisimiri, ya pili ni Mwandeti. Yaani kwa sasa nataka sasa O level, kazi nilionayo ndio nawatengeneza, na nikuahidi tu utaangalia kwa mfano matokeo ya form 2 yatakapotoka sitakosa wani 70. Kwa hiyo nina matarajio, na hata form 1 wanaofuata mtihani ya mkoa, pitia Bwana Kusaga utaona haya mambo yanavyokwenda. Hatufanyi mambo. Nadhani umeangalia madarasani kote, walimu wote hawapo shuleni leo, lakini umeangalia utulivu uliopo, wanafunzi wanajitambua wanachokifanya ni nini.
Jina naitwa Helen Sai, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Mwandeti. Walimu wetu wana ushirikiano mkubwa sana pamoja na sisi. Hata kama mtu anaonekana kutofahamu kitu, mwalimu hakukatishi tamaa. Unajua kuna walimu wengine wana maneno ya kukufanya ukate tamaa unapokuwa unasoma, lakini kwa walimu wa Mwandeti Najivunia sana kuwa na walimu wa Mwandeti kwa sababu wanakufanya usikate tamaa hata pale unapoona kama huwezi, lakini wenyewe wanaendelea kukutia moyo na kinakufanya wewe mwanafunzi kuweka jitihada kubwa katika kusoma. Na asili yetu kubwa katika kufanikiwa hapa Mwandeti, kwanza tuna ushirikiano miongoni mwa wanafunzi kwa wanafunzi, lakini pia miongoni mwa walimu na wanafunzi. Katika elimu usipokuwa na ushirikiano huwezi ukafaulu. Huwezi ukasoma wewe peke yako pasipo kushirikiana na mawazo ya mtu mwingine. Lakini pale tunapokaa katika magrupu ya kujadiliana, kushirikiana na walimu, kinatusaidia sana katika kufaulu. Tunatumia muda vizuri. Kama ni muda wa kusoma basi tunasoma, kama ni muda wa kulala tunalala, ni muda wa kucheza tunacheza. Ni kitu ambacho najivunia kwenye shule, tunazingatia sana ratiba zilizowekwa. Lakini pia nidhamu ya shule hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya shule yetu endelee kuendelea kubaki kwenye 10 bora kitaifa, kwa sababu mdogo anamheshimu mkubwa na mkubwa anamheshimu mdogo. Katika shule hii tuna utaratibu kwamba kuna kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na vidato hivi vyote vinaheshimiana, kwa sababu unakuta sisi kwa kidato cha tano na kidato cha sita ni wadada tu, na kwa madarasa mengine ni mixture, yani mchanganyiko. Pale tu wanapokuwa na shida hawaogopi kutufata kwa sababu wanajua upendo tulionao kwao na sisi tunatamani wafikie ile ngazi tulionao. Wakati mwingine tunakaa tunaweka vikao wadada kwa wadada kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, tunajadiliana ni jinsi gani tuweze kuweka nidhamu yetu ili tuweze kufanya vizuri. Lakini pia kwa wakaka hatuwaachi, maana nidhamu ya shule si kwa wadada tu na wakaka pia. Lakini pia tunachojivunia kingine ni mkuu wetu wa shule, ni mmoja wa walimu wenye nidhamu, wenye upendo na anajali kila mtu, habagui, iwe kwa walimu au kwa wanafunzi. Hivyo inapelekea nidhamu ya wanafunzi, nidhamu ya walimu yote kusimama. Na ndio siri kubwa mafanikio yetu, nidhamu ya walimu pamoja na nidhamu yetu vinatusupport sisi katika kufanya vizuri, na tunaahidi na tunaamini kwamba tutaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, kwa sababu kila siku tunavyoendelea ndivyo nidhamu yetu inavyozidi kusonga mbele.
Kwa majina naitwa Wina Emmanuel Saningo, ni dada mkuu wa shule hii ya Mwandeti Secondary School. Mimi nafurahia kwenye kuchaguliwa katika hii shule kwa sababu inafanya vizuri katika taaluma na pia nidhamu yake ni nzuri. Toka mimi nifike hapa nimejifunza vitu vingi. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi wa shule, maana wanasimamia vizuri taaluma na nidhamu. Na pia napenda kusema kwamba shule yetu tunafanya vizuri kwa sababu tunamuongoza Mungu katika kila jambo. Kwa hapa shuleni tuna usimamizi mkali. Kwanza kabisa tukifungua shule huwa tunapimwa, na hapa kabisa tunahakikisha tunaweka viongozi ambao wanasimamia katika kila darasa. Changamoto ambazo tunapata ni shule haina maji, na pia zahanati iliyopo haitutoshi kwa sababu shule yetu ina wanafunzi takriban wanafunzi 1000, na ambayo zahanati yetu ni ndogo, haifai kabisa.
Kwa mkitaka kupata huduma ya kiafya hapa mnaenda wapi?
Tunaenda kwenye zahanati yetu ndogo, lakini inapotokea ugonjwa yani hauwezi kutibika pale, tunaruhusiwa kwenda nyumbani, ambayo inamsababisha mwanafunzi kukosa vipindi darasani.